Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Wapenzi, mama zangu, dada zangu, binti zangu mlio mbele yangu, kwanza natoa shukurani kwa uongozi wa Markaz Al-Hanifia kwa dhana yao mzuri wakatuchegue tuwe ni wazungumzaji wenu leo. Hii husni dhann tumuomba Allah ijalie katika mizani ya hasanati zenu. Lakini pia nashukuru nyote mliohudhuria katika kongamano hili kwa ajili tushirikiane. Sisi wazungumzaji kama hamngekuwepo hatungeweza kusema kitu, lakini kwa uwepo wenu ndio tutakuwa na moja mbili la kusema. Tumuomba Allah tabarak wa taala ajalie wakati wenu huu mtakaotumia kwa ajili ya kongamano hili uwe katika mizani ya hasanati zenu yaumaddin. Leo sitakuwa mzungumzaji mchangamfu kwa sababu kukaa kwangu hapa nimekaa vibaya. Ubavuni mkono wa kushoto na nimekaa na babangu. Profesa Mujahidi kwa kizazi ni ami yangu, ni babangu. Sema babangu mdogo nafikiri, lakini hakuna baba mdogo, si ndio? Baba shakuwa mkubwa tu. Kwa hivyo nitakuwa kuzungumza mbele ya baba inakuwa mtihani, lakini inshallah tumuomba Allah tabarak wa taala atufanyie wepesi. Mada nitakayozungumzia nitaunganisha mifano aliyoipiga Sheikh Bahero hapa ya mada yake iliyonipendeza. Ilikuwa yasemaje mada ya Sheikh? Yetu ya sheria tuyafanye kisheria. Kwa hivyo nimetegua katika yetu ya kisheria ni masala ya ndoa. Hizi ndoa zetu zifanywe kisheria. Nikachagua kitengo kimoja katika vitengo vya ndoa, nacho ni kitengo cha hatari, migogoro katika ndoa. Ni kawaida kila anayepanda mti kitu cha kwanza hufikiria ataupigia vipi fensi ule mti boma au ili usiweze ukaliwa na wanyama, si ndio? Kwanza hufikiria kuulinda. Na kwa ajili hiyo, na hata sahaba mmoja asema watu walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mazuri, lakini yeye akamuuliza makatazo, kwa sababu wakati wote mwanadamu mwenye akili ni yule anayejilinda kwanza kabla kutafuta mazuri mbele mbele. Ndio anasema hata katika sheria yetu yasema darul mafasid muqaddamun min jalbil masalih, kule kujilinda na mabaya hilo liwekwe mwanzo kuliko kuyatafuta mazuri. Na ndio hata wale wapuzi wachezaji mipira nini, kwanza utafuta goalkeeper mzuri, manake hakuna faida kuweke mastreka kule huku yeye ufungwa tu, itakuwa watachoka wale. Kwa hivyo nikaonelea mimi nizungumzie jambo hili, migogoro katika ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni kitu ambacho hakitakikani kiwe na migogoro. Ndoa malengo yake ni mazuri, kama tulivyopigiwa mfano, Aya ya Qur'ani inayosema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ni miongoni mwa alama za utukufu wake Allah na utendakazi wake kule kuwaumbia kutokana na nafsi zenu wake. Anawaambia wanaume, hawa wanawake ambao mtawaoa si watu kando, ni sehemu katika nyinyi. Mtume alifasiri alayhi salatu wassalam maana hii kwa upana pale aliposema innaman nisau shaqaiqu arrijal, hakika wanawake ni dada zao. Tena ukhtu shaqiqa ni yule ndugu wa baba na mama, ndio huitwa ukhtu shaqiqa. Kwa hivyo wanawake ni dada zao waume. Wanapoamiliana wakaweza kuoana, mtu ajue yuko na mwenzake, ajue huyu tuliyetangamana ni mwenzangu, ni ndugu yangu. Iondoke ile fikra ya malezi mabaya. Wazazi wa kike umwambia binti yao, mume si ndugu yake mtu, si ndio? Mume si ndugu yake mtu, sijui mume ni nguo ya juu, sijui itachukuliwa na Hizi ni lugha si zetu, si za dini. Mifumo hii dini yatufunza mume na mke ni ndugu. Kila mmoja anapokuwa amepata ule usahiba wa ndoa, awe atamjali mwenzake, kumjali kwa neno la undugu. Na neno ndugu likitumika mahali lina uzito sana, kwa sababu hakuna kiumbe katika ulimwengu ambaye unasikia au unaweza kujitolea zaidi ya ndugu yako. Ndio hata Qur'ani ilipotaka kuonyesha Waislamu wawe kitu kimoja, ilitumia neno la ndugu, innamal mu'minuna ikhwa. Kwa nini? Kwa sababu ndugu hawezi kujizuia kwa dhulma ya ndugu yake. Baba zatokezea akakuta mwanawe apigana na mtoto mwingine, yule baba akija hatomsaidia yule mtoto. Sasa pumbavu, mwafanyaje? Hebu ngojeni, kuna nini? Si ndio? Awatenganishe. Lakini ndugu akimwona mwenzake wapigwa, akija naye atafanya nini? Au si kweli? Kwa nini? Kwa sababu huu ndugu una hisia tofauti, na ndiyo Allah kalichagua neno la ndugu liwepo katika maisha yetu. Yule Nyerere kule Tanzania alipotaka kuigandamiza dini ya Kiislamu aliwaletea neno la ndugu. Watanzania ni ndugu tu, Watanzania ndio ndugu, Mtanzania ndugu. Wale wakasahau mpaka dini. Mtu Mtanzania mwenzake akawa kafiri ni bora kuliko Muislamu mwenzake ambaye si Mtanzania. Siasa aliitumia. Angalia watu wanavyofikiri. Neno linapotumiwa na Qur'ani lina uzito sana, lina thamani sana. Ndio wanasema wakati wa Hajjaj ibn Yusuf, wakati wa Hajjaj ibn Yusuf kuna vijana watatu, watu watatu walishikwa kwa tuhuma kwamba wanaenda kinyume, khiana na rais. Wakashikwa wakawekwa ndani. Hajjaji akatangaza siku fulani hao wanyongwe. Sasa siku ile hadhara ya watu wamehudhuria ili wanyongwe, akatokezea mwanamke yualia, pasua safu za wanaume, ashikwa ataka kuja kwenye meza ya Hajjaji. Hajjaji alikuwa katili, akamwambia mwacheni aje. Askari wakamwacha, akaja yualia, asema hawa hawahusiki, hizi tuhuma sizo za kweli, wametuhumiwa uongo. Akalia. Mwisho Hajjaji akamwambia basi nitamsamehe mmoja katika watatu. Kwani hawa ni nani? Akamuuliza swali hilo kwanza. Akamwambia mmoja mume wangu, wa pili ni mtoto wangu, watatu ni ndugu yangu. Msiba mkubwa huu. Hajjaji akamwambia basi nitamsamehe mmoja katika hawa, fikiria niambie nani? Mwanamke akainamisha kichwa alafu akasema ndugu yangu. Kwa nini ndugu yako sio mume wako? Akasema zauji maujud, huyu akiuawa nikimaliza eda mwingine atafanya nini? Takuja nitaolewa, waume wengi bado wapo. Akamwambia kwa nini si mwanayo? Akasema Wa waladi maulud, mkiolewa na mwingine mtoto pia atafanya nini? Tazaliwa mwingine nitapata. Walakinna akhi mafqud, lakini ndugu yangu simpati tena. Nachokusudia ni kwamba jamani, hili neno lilipotumika la undugu kwenye Qur'ani na Sunna lina uzito sana. Mi hushangaa ninapomuona ndugu wamekosana na mtu akaweza kuvumilia mwaka, miaka miwili mitatu. Mwingine asema yule hata akashuka Jibrili. Wewe waweza Jibrili, waweza pambana na Jibrili? Mrongo. Sauti ya Jibrili iliangamiza nchi nzima. Illa sayhatan, Jibrili alitumwa kwenye nchi akapiga ukelele, watu wote matumbo nje, wasema mpaka ashuke Jibrili. Kwa hivyo dini ni lazima kama alivyosema shekhe kwamba ya ile sheria yetu tuishi nayo kama yale ya sheria tuishi nayo kisheria. La kwanza katika lenye kutengeneza nyumba ipunguze migogoro ni kila mmoja amtambue huyu ni mwenzangu, huyu ni ndugu yangu. Utakapokuwa na mume lakini wamuona huyu si mimi, na mume asema huyu mke si mimi, Na hizi nasaha hizi mbaya mara nyingi hutokana na pande mbili za wazazi. Ndiyo mbegu ya kwanza inaovunja nyumba ni hizi nguzo mbili, upande wa mke na upande wa kila mmoja anawasia kwa nani? Kwa mtoto wake. Huyu amwambia mume si ndugu yake mtu, yule mwingine sijui naye amwambia yake, mke si hivi, simpe mke siri yako. Sasa jamani, mimi nampa siri mpaka ya mwili, kumbaki nini tena? Siri gani nisimpe? Sasa hizi ni fikra mbaya, lakini Uislamu ulipotuwekea ni kwamba wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Wewe wasema usimpe siri, na Allah asema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Sasa ikiwa ndio vazi linaustiri mwili wako, kuna siri gani tena itakonyimwa? Tuko pamoja? Kwa hivyo Qur'ani inatufunza kwanza kila mmoja wetu ajue kwamba mimi ni mwenzangu, mwenzangu ndiye mimi. Alafu Allah tabarak wa taala akatueleza kwa nini lengo hili la kuwafanya muwe wamoja, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Utulivu ndio lengo muhimu katika ndoa. Mwanamke aliyejitambua si mwanamke mwenye kutengeneza hela sana, pesa nyumbani kumtajirisha mumewe, si mwanamke mwenye sijui kuleta. Mwanamke anayejitambua duniani ni mwanamke anayeleta utulivu. Mwanamke ambaye ataweza kuleta utulivu, huyu ameondosha shari zote. Ataondosha umaskini kwenye nyumba, ataondosha magonjwa kwenye nyumba, ataondosha njaa kwenye nyumba, kama atakuwa amejitambua. Mimi lengo langu kubwa ni kuleta utulivu. Jamani, hakuna adui kama Firaun. Firauna kabla Musa hajazaliwa kesha uwa watoto 1000 kwa ajili ya kumtafuta Musa mmoja. Lakini Musa alipokuja nyumbani kwa Firaun, Firaun alishindwa kumuua Musa kwa kuwa nyumba ya Firaun ilikuwa mwanamke ambaye ni sosi ya utulivu. Firaun alipoletewa Musa anayemtafuta kwa wanavyosema ambari, na kwa ambari na udi, leo ameletewa nyumbani tena, amuona ni kijana huyu, mtoto huyu anazo sifa za kunimaliza. Mtoto mchanga ametembea baharini huko bila baridi kummaliza, bila njaa, huyu atakuwa ndiye hatari. Kwa hivyo ilikuwa na sababu zote za Firauna kumuua Musa, lakini mwanamke aliyojitambua alimwambia maneno. Qalat imra'atu Firauna, alisema nini? Naam, qurratu aini li walak la taktuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walad. Angalia statement ya kwanza alianza na nini?
Hakumwambia usimuue bwana, hakumwambia maneno haya. Alitafuta neno tamu likammaliza Firauni. Qurratu ainun li walak. Kama leo mtoto wako mdogo umshike kidamani kizuri, mpaka Firauna akili ikabadilika, na huwa kitu kinachompendeza mpenzi wangu tabakia mimi hapa nyumbani. Firauna akabadilisha mawazo kwa kijineno tu, qurratu ainin li, kidamani. Firauna kuisha, hawi tena. Wanawake wakijitambua wataleta utulivu. Kifo kikapotea kwa Musa kwa sababu neno moja tu alilolisema, qurratu ainin li walak. Wewe huwa una haja wewe, si masala mwingine asiuawe, lakini ukashindwa kutafuta neno la kumwambia zuri. Mumeo akuaga enda kazini, akuelezea matatizo ya kazi, tena leo kuna kazi, alafu ambia baba ye, baada yote Jumamosi na harusi. Baba ye, hiyo lugha tu, baba ye, Tumeelewana? Sema utakavyosema ujue nina harusi. Kwa hivyo nataka hela, nataka pesa. Utazipata kweli kwa lugha hii? Umeshindwa na mke wa Firauna, qurratu ainin li wala. Tumeelewana? Kwa hivyo ninachokusudia, Qur'ani iliposema utulivu ndio lengo la mume, wallahi mume akipata utulivu matatizo yote yatakuwa rahisi, mambo yote yatakuwa mepesi, kwa sababu umejua chuni yake ni gani. Huyu hana kengine ila anachotafuta ni utulivu. Sisi leo hatuna lugha hizi, haki yetu, si ndio? Haki yetu, haki yetu. Unaona wale wana barabarani, haki yetu, mwisho pigwa matiaga, hawapati haki, wakarudi na maradhi. Tumeelewana? Tumia lengo lako katika maisha yako. Wewe umeletwa katika ulimwengu, pawa yako iko katika kuleta utulivu. Alafu Allah tabarak wa taala akasema waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina yenu watu msiojuana, kila mtu ametoka kwake. Na Qur'ani yatuonyesha ndoa itakaoanza, mahusiano yatakaoanza baada ya nikaha, ndio mahusiano yanatengeneza mapenzi na huruma. Moja katika sababu ndoa zetu hazidumu ni kwamba mahusiano yanaanza kabla ya ndoa haijafungwa. Allah amejalia ile ndoa ndiyo italeta waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, baada kwamba min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaj, baada ya kuwa mke ndiyo yatakikana mapenzi na huruma ipatikane kimpango wa Mungu. Sisi hutafuta mapenzi na huruma kabla ya ndoa, ndiyo pale mwaka mmoja ukiisha hakuna chochote. Na kumbuka mmoja katika walimu wangu wa masala ya itimai ya ahwalu shakhsia, napenda sana kusikia masomo darsa zake, asema kuna bwana mmoja ameoa, wakaenda kwa mapumziko ya harusi, wakasafiri wakaenda nchi ya ng'ambo, wakashukia fahari ya hoteli. Sasa jioni watoka waenda matembezi, yule mwanamke stea ya kwanza ya pili akateguka, akataka kuanguka. Basi yule alimnyaka ka goalkeeper, hakugusa chini. Sorry my love, sijui my sweet, sijui my peremende, my halua, my nini, zote zikaisha juu juu. Baada ya mwaka university wasema tumefikisha mwaka tukatembee tena, wakaenda nchi ile ile, hoteli ile ile. Kwa bahati mbaya walipotoka stair ile ile, yule akateleza tena. Mwambia una macho nawe hivi uone. Hakudakwa tena, alidakwa mwaka mmoja tu, kwisha. Ile mawadda wa rahma ishafanya nini? Ishakwisha. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ilikosa baraka. Kwanza yalianza mahusiano, alafu ndio yakaja hakuna, itaondoka. Jamani, sisi ni wa Allah, hatuwezi kufanikisha jambo bila kumridhisha nani? Allah.
Ukitaka furaha ya maisha, mridhishe Allah tabaraka wa taala. Ishi malengo yako amlenga Allah katika kila unalofanya. Unachotaka ni ridhaa ya Allah. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Ukiishi maisha haya, basi mambo yako yataenda vizuri. Allah asema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Ina maana kwamba ndoa hii ikipatikana kwa misingi ya kisheria, ikalindwa kisheria, mapenzi hayafi, huruma haipotei. Katika kuandaa muhadhara huu nimesoma kisa cha watu wa zamani. Ajabu, tukio lilifanyika karne nyingi za nyuma, lakini nilidondokwa na machozi mimi. Kuna bwana mmoja au familia iliyokuwa maskini sana, rajulun faqir au aila faqira jiddan, kiasi yule mwanamke nywele zake ndefu. Siku moja akamwambia mumewe, mume wangu, nywele ndefu zimekuwa sana kiasi siwezi tena kuzitengeneza kwa mkono, naomba uninunulie kichana niweze kutengeneza nywele zangu zimenishinda. Hawana kichana ndani ya nyumba, namna ya maisha yalivyo magumu. Mume akamjia mkewe karibu, na huku macho ya mlengalenga machozi, akamwambia, mke wangu, sina uwezo, sina dirhamu moja kununua kichana, hata saa yangu hii imekatika mkanda na sina hela ya kununua mkanda wa ngozi. Yule mke akaja karibu na mumewe na kutabasamu, akamkumbatia mumewe. Wewe ungemwambia na harusi nataka desh desh, akwambia harusi hiyo sina kitu, utambusu Na laana juu Ataapizwa huyu, si ndio? Lakini huyu amwambia sina, na yeye ndio akaja akamuhagi. Mume alipotoka kwenda kutafuta riziki, jioni akaingia sokoni, akaenda akaiuza saa yake kwa duni ya thamani. Akasema, mimi amenisikitisha mke wangu, nitaiuza hii saa potelea mbali kwa thamani ya kichana, dirhamu moja nimnunulie kichana mke wangu aweze kuchanua nywele zake. Yule mke naye akafanya kazi zake nyumbani, akaangalia watoto, akatoka akaenda kwa kuna mabwana hutengeneza hatamu ya farasi, zile kamba za kufungia farasi. Akazipunguza nywele zake, akachukua nywele kwenda kuziuza kwa wale jamaa ili apate pesa anunue mkanda wa saa ya mumewe. Sema, mume wangu amenisikitisha maskini, yaani saa imekuwa saa ya mfuko, hana dirhamu moja ya kununua. Akakata nywele akaenda akaziuza. Kumbe na huyu saa yenyewe ishafanywa nini? Ashauza. Mume yuaja nyumbani na kichana amekishika mkononi hivi, ataka kumfurahisha mkewe. Akibisha hodi, akifunguliwa, kwanza akaingiza kichana kabla sura zake, ili mke aone kwamba ametimiziwa anachokipenda. Na mke naye ameshika mkanda, ukanda ule wa saa, akifungua mlango akafungua na ule ukanda ili mume aone. Sasa mume kumuona mkewe, akamuona hana nywele ndefu tena, amezikata, huku ameshikilia ukanda wa saa mkononi. Na mke amuona mumewe ameshikilia kichana. Kinachofuata nini? Kila mmoja akamiminika na machozi kuonyesha mwenzangu alivyokuwa ana hamu ya kunitimizia ndoto yangu, mwenzangu anavyonihurumia, mwenzangu anavyonipenda. Nafikiri mshaelewa wajaala bainakum mawaddatan. Tusonge mbele. Sasa haya ndiyo malengo ya ndoa. Yatakikana ndoa iwe hivyo, kila mmoja amembeba mwenzake kwenye kifua chake kiasi hiko. Lakini la kusikitisha leo ndoa, kila mmoja amemchukua mumewe, akiwepo labda uko kwenye simu yake. Tena simu hata lile jina la mwaka wa kwanza limefutwa. Tumeelewana? Lile habibi, sijui hubi, nani, hakuna tena. Babake, limeandikwa babake, Tumeelewana?
Hakuna tena lile jina zuri. Hivi ndiyo hali. Na mke mume naye mamake, Imekuwa watu waishi. Kwa nini? Kwa sababu tumeacha kuyafanya yetu ya sheria inavyotakikana kisheria. Kwa hivyo katika mashakili ambayo tuko nayo kwenye maisha yetu ni migogoro imekuwa mingi katika nyumba zetu, na hili ndiyo sababu kubwa imeweza kuzalisha hisabu ya talaka zikawa nyingi kuliko hisabu ya nini? Ya ndoa. Watu wanagharamika, wanapata hasara, wanatengeneza, wananunua nguo za ghali, harusi ya fulani, lakini kesho kutwa harusi yenyewe haipo tena, imekuwa ni kama haikufanyika. Haya ni matatizo. Kwa hivyo ninachokusudia, nitazungumza baadhi nini sababu za matatizo haya kwenye nyumba zetu, na wamal hulul, na nini suluhisho katika matatizo au migogoro yetu ya ndoa. Miongoni mwa sababu ambazo tutazielezea, kwanza, sababu kubwa ya kwanza ni adamu at-takayuf wa ta'aqlum. Ni mume hataki kukubaliana, kukopu na ile hali iliyoko. Mume alikuwa akiishi kwao, ana uhuru yeye, barubaru liko huru, basi ataka mpaka pale nyumbani. Hata mkewe akamuuliza, mme wangu mbona umechelewa? Ni hatia, waweza kuruka ngumi. Yaani wewe ni kontroli mimi? Mimi babangu na mamangu walikuwa hawaniulizi niingie saa ngapi, wewe hatakuniuliza. Hataki kukubali kwamba yeye yuko kwenye maisha mengine, yuko kwenye mazingira mengine, yuko katika hali ambayo sio ile alokuwa nayo. Na mke hivi hivi naye, mwanamke naye aliyeolewa hataki kujua kwamba mimi sasa ni mke wa mtu. Yeye ataka kuishi kama alivyokuwa akiishi kabla hajaolewa. Sasa kule kutoikubali ile hali ibaki kama ili kwamba sasa ni maisha ya ndoa, lazima sote tujilete wanandoa, ndiyo tatizo moja. Mapema mapema utakuta ndoa inakuwa na nini? Na vurugu. Mke akirudi kwa mamake amwambia, yule mume siye vipi na mwanangu uliniletea wewe, sikumdhania mama amebadilika, kumbe alikuwa kondoo amevaa chui amevaa nguo ya kondoo. La, si hivyo. Mume ni yule, lakini wewe umekataa kujitambua kwamba mimi sasa ni mke, ni lazima niishi kama mke. Mume amekataa kutambua mimi ni mume, niishi kama mume. Matatizo haya ni sehemu kubwa katika miamala, katika kuvumiliana, katika mazingira uliokuwa nayo. Pengine nyumbani kwenu kulikuwa na nafasi zaidi ya mume aliyekuoa, wewe walazimisha ni lazima nafasi ile ipatikane hapa. Hakuna, hamwezi kuishi vizuri. Kwa hivyo kitu cha kwanza katika msingi wa maisha ya ndoa ni kila mmoja kukubali na kuishi na ile hali vile ilivyo. Aikubali kwamba mimi sasa niko kwenye maisha gani na ni lazima nijishushe nije kwenye yale maisha ambayo nipo ndani yake. Nafikiri twaelewana hilo. Lakini jambo la pili, al-ihtiram, ni kuheshimiana. Ndoa zimekuwa na heshima ndogo sana. Wallahi, kinachosikitisha, kuna watoto wa kike wameolewa na wanawaona mama zao wanavyowaheshimu baba zao, lakini yeye haishi kama mamake anavyoishi na baba. Kuna watoto wa kiume wameoa na labda hata wake zao wamewapeleka kwa wazazi wake, anamuona baba anavyomuheshimu mamake, lakini yeye hamuheshimu mke wake, kwa sababu tumesahau kwamba heshima ni sehemu muhimu katika maisha ya mwanadamu.
Allahu tabarak wa taala alipomuumba mwanadamu akamleta ulimwenguni, chombo alichomfanya mwanadamu aweze kujisikia kwamba mimi ni kiumbe bora, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam. Wanadamu, Adam alipowashinda malaika akayataja yale majina ya vitu vyote, malaika hawajui. Allah tabarak wa taala hakumpa ukanda wa dhahabu au akampatia kikombe au akampatia zawadi yoyote. Zawadi Allah aliyompa, na yeye ni hakimu, inaustahiki mwanadamu ajitambue kwamba ni kiumbe bora, ni zawadi ya heshima. Akawaambia malaika, msujudieni nani? Ina maana mwanadamu atakayekuwa ardhini hana heshima hawezi kuwa na maisha mazuri. Tuko pamoja? Hii Qur'ani tusisome tu qiraat mbabgha, kasuku kasuku. Mbona Adam kapewa heshima? Hakupewa mali alipowashinda malaika, hakupewa chochote kingine, lakini Allah aliwaambia malaika, msujudieni Adam. Kwa nini wamsujudia? Sijida yenyewe wanasema wanavioni, si sijida ya ibada, ni sijida ya heshima. Ina maana kwamba mwanadamu furaha yake ni kuipata heshima. Na mke yeyote aolewe kwa mabilioni, aishi kwenye nyumba yenye kila kitu, kama mume hatomuheshimu mke yule, atakuwa na raha? Hatozitambua zile milioni. Na kinyume chake, wewe mpikie kila siku, anza na podini alfajiri kila siku, lakini kama umuheshimu yule mume hatokutambua kama wewe ni mke. Kwa hivyo chombo kikubwa sana katika vyombo vya kufanya kupunguza migogoro katika nyumba zetu ni kulenga heshima kila mmoja, mume na mke, kwa sababu heshima inatoka pande mbili. Kiasi wewe utakavyomheshimu na yeye ndivyo atafanya nini, akuheshimu, si upande mmoja, kwa sababu haki haitoki upande mmoja. Haki ikitoka upande mmoja inakuwa dhulma mbele yake, wala haiwezi kudumu haki ile. Mtu atachoka, peke yangu na mheshimu, yeye hanitambui kama mimi ni mumewe. Huyu ataendelea, labda ile mawada ipo siku mbili tatu, lakini ukianguka tena hakudaki tena. Tumeelewana? Atakwambia huna mato, Huoni hivi? Tumeelewana? Kwa hivyo heshima ni chombo muhimu sana min kila aljambain, pande zote mbili kupatikane mume na mke waweze kuheshimiana. La tatu, hasa nalenga binti zangu walio hapa, ndoa kitu kikubwa ni kumlenga Allah, iwe na ikhlasi. Sisi ndoa zetu si starehe ya dunia, ndoa zetu ni vyombo vya kutupeleka peponi. Mke ajue mimi nikimtii mume wangu, nikimhudumia mume wangu, si masala huyu mume tu anipende, bali atanipenda nani? Allah. Mwanamke mmoja aitwa Asma yuaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema nimetumwa na wanawake wenzangu wanalalamika. Ehe, lawama iko wapi? Asema wanawake waumini wanasema, nyinyi wanaume mnakwenda jihad, mnapata thawabu nyingi za jihad, nyinyi mnazika watu mnaenda, nyinyi mwaswali swala za Ijumaa na jamaa misikitini, sisi tuko nyumbani, twapika, twaangalia watoto, hizi thawabu hizi twazikosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Asma, waambie wenzako, nenda ukawaambie wenzako, kiasi mnavyohudumia nyumba zenu ni kama mnamsabihi Allah tabarak wa taala. Ukifagia wewe unaandikiwa thawabu kama unaileta adhkar, subhanallah, alhamdulillah, na wewe wafagia. La kusikitisha, ungepata mara mbili wafagia na huku wasema subhanallah, lakini wafagia samtanikoma, mutajua, sijui nini, kijia cha macho, haupati chochote. Ongeza hizi thawabu, uko katika kazi zako, leta adhkari, mtaje Allah tabarak wa taala, wadhkurullaha dhikran.
Na dhikri si ya mwanamume, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat. Allah asema wanaume na wanawake wenye kumtaja sana Allah. Wewe zile kazi unazofanya nyumbani ni sababu unaandikiwa thawabu. Je, na Mungu amekupa fursa hii, kazi zako azifanya peke yako ndani ya nyumba, baada ya kuimba mtaje Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kumtaja Allah kuna faida ya kufanya moyo wako umakinike, utulie. Walladhina amanu tatma'innu qulubuhum lidhikrillah, alladhina amanu tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa hivyo hii ni fursa unaipata kujua hii ndoa si malengo ya hapa wewe. Ndoa ni sababu ya kukupeleka peponi. Kama kuna hurul ain, wa kwanza utakuwa wewe. Allah amewasifu araban wa atraba, si ndio? Tena hapo umefika miaka 50, wewe wamuitikia labbaik sijui nini, huko tarudi we under 18. Peponi hubadiliki, utakuwa under 18 milele. Waonaje hii hali? Lakini ndiyo faida moja ya ndoa, hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun. Hii surati Yasini si ya maiti yako kukwambia uwe mke mzuri, kwa sababu ukiwa mke mzuri utakaa na mumeo ukipiga story ndani ya janna. Hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki. Kwa hivyo moja katika jambo ambalo limesababisha migogoro, tumeitoa ndoa kwamba ni ibada. Tunafanya ndoa ni kitu cha ada. Ndio wamwambia ukienda wewe atakuja mwingine, si ndio? Kwani utaniacha mbinguni? Si ni hapa chini? Utaniacha ardhini, tapata lift nyingine itanibeba, eh? Huna malengo maskini. Lakini ikiwa una malengo utakuwa na alwafa, kudumu katika ndoa yako. Kila leo ndoa ile inakuwa mpya, kwa sababu wataka pepo yako izidi kuwa mzuri. Lingine katika sababu ya migogoro ya ndoa, dhughutul hayati al-yawmia. Maisha tumeyafanya magumu sana. Zamani walikuwa kila ngumu wanaume, si ndio? Mwanaume labda ana deni huku adaiwa, akija nyumbani na mwenye deni amempigia simu, akija taabani amwambia mke wangu, yule jamaa ananidai bwana, amenipigia simu asema saa 10 atakuwa hapa. Amwambia mimi pia nadaiwa kule kwenye kikoba, si ndio? Mwaitaje vikoba vile? Vikundi, sio? Mwaita nini? Ha? Chama. Sasa nani atamtuliza mwenzake hapo? Huyu ana deni kazini adaiwa, huyu naye chama adaiwa, nyote pressure, ndoa itaharibika. Manake hakuna, kila mmoja dhiki. Zamani walikuwa akidaiwa mwanaume, au sio? Adaiwa kwa ajili ya mkewe, ana tatizo lile, kwa ajili ya mwanao amefukuzwa shule. Siku hizi hata mwanamke naye adaiwa. Sasa wewe mwanamke naye adaiwa nini? Adaiwa kwa ajili ya harusi. Tumeelewana? Sasa hizi dhiki za kujiwekea ni sababu moja zinaleta, manake kama hamna raha basi mazuri hakuna. Akili haiko vizuri, kuna maneno mazuri yatatoka? Hakuna. Hapo natija yake mara moja migogoro inaanza, na mwisho mwapelekana motoni. To hell, to hell. Heli nga. Heli nini? Moto. Tumeelewana? Lakini kama itakuwa mwanamke ajaribu kupunguza mizigo, kwa sababu yeye ni waziri wa nyumba, yeye ndiye mwenye kuwafanya watoto wakawa na mwelekeo. Wewe una dhiki, una matatizo haya na haya, hutokuwa na maneno mazuri na mtoto wako, hutakuwa na communication mzuri na watoto. Ndio nakumbuka, simwajua mpango wangu mimi wa visa vingi hapo, ndio? Mwanamke mmoja mume uko safari, mtoto wake ameenda shule, suruali yake imechanika sana. Wale walimu wakamwambia hapana, nenda mwambie mama akubadilishie suruali, hatutaki tena hii suruali. Yule akaja, akija huyu mama amekaa na kitabu cha chama pale, Kila akipiga hesabu haziingiani.
Na chama saa 9 jioni, Amwambia sijui mimi ninafukuzwa, naambiwa nivae suruali nyingine, sina suruali. Amwambia nenda hapo dukani, mwambie akupe suruali. Kwenda duka la jirani pale, kweli yule akampa suruali, lakini alipopima ile suruali kidogo ni ndefu. Akamwambia nenda mamako akukatia, akupunguzia, akushonee. Pesa, ambia mama, sema baba akirudi kesho atakuletea pesa. Sawa. Jirani alipokuja mama na mahesabu na wenzake ya chama pale, wapiga mahesabu azingilia. Akamwambia mama amesema ni ndefu nipunguzie. Muhammad niandokie niachie kero, sijui nini nini. Akamfukuza. Yule akakumbuka kuna dadake kule jikoni yuwapika. Akenda yule naye ana simu yake naye kule. Dhiki, wapigiana kelele na mwenzake nini. Nipunguzieni sasa, wewe sijui nenda kaiweke suruali sijui nini kera. Yule mtoto akafikiria, akaenda nayo chumbani, akasema walimu wamesema saa 8 nirudi nayo. Nikichelewa nitachapa, lazima nirudi skuli. Akatoka nayo akaenda kwa fundi jirani. Maskini asaidiwa na majirani tu. Akamwambia fundi, hebu nipime unipunguzie suruali. Fundi akampimia. Mtoto mdogo yuko nasara au darasa la kwanza, shule za zamani ni zile suruali fupi, akaipunguza. Aliporudi nayo akaenda kuiweka, kavaa kanzu yake kwenda msikitini. Dada akasema, ah, maskini Muhammad, asema nimpunguzie suruali ndefu, nimemtoa pale, simu ilikuwa imenini. Akaenda akaikata akaipunguza. Tafasha alikuwa nazo. Alipoiweka mama amemaliza mahesabu yake, akasema mwanangu Muhammad maskini ananiambia nimpunguzie suruali, likawabinda, haivaliki tena. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mawasiliano. Kwa nini hakuna mawasiliano? Kila mtu asema ni tele. Sasa kama wewe utele, eh? Tumeelewana? Kwa hivyo tupunguzeni jamani. Tumekuwa na matatizo mengi, na haya matatizo yanaumiza watoto, yanaumiza nani, yanaumiza kwa sababu sisi tumejibebesha ambayo si lazima kubeba. Tuchukue yale ya dharura kiasi akili itakavyokuwa na mambo mengi zaidi, ndivyo migogoro haitomalizika. Miongoni mwa mambo ambayo yanasaidia au yanachangia katika migogoro, nachagua baadhi kwa sababu muda sio rafiki, ni masala ya kimali. Saa hizi kuna tatizo kubwa la matatizo ya ndoa kulingana na mali, kwa sababu mume afanya kazi na mke afanya kazi, kila mmoja ana hela zake. Sasa imekuwa hizi hela au hii mali imesababisha izalishe migogoro. Kwanza kuna baadhi ya vichwa vya kuku katika wanawake, kuna vichwa vya kuku havistahimili kilemba. Yeye madamu ana kibarua anaona kwani huyu mume amenizidi na nini? Kama yeye alipwa mshahara na mimi pia nina mshahara, sasa tatizo nini? Jamani, mume si mali. Mume ana sifa zake muhimu katika maisha yako. Tumesema mume pepo yako, mume ni heshima yako. Mmoja katika waliopita, mshairi mmoja alikuwa na tabia, apenda sana wanawake. Akiona mwanamke umfuata akamtungia mashairi kuonyesha mpenda. Mwanamke ameenda haji, ametoka enda zake msikitini, yule bwana mngojea kumuona, anza kumtupia mistari. Akarudi nyumbani siku ya pili, siku ya tatu, akamwambia mumewe au ndugu yake wa kiume, akamwambia nataka nitoke na wewe. Wewe umesema enda madukani na maduka yako ya wanawake, mimi amwambie tutoke pamoja. Alipotoka ule mshairi, alipomuona ametoka na mwanamume, akala kona akakimbia. Yule akasema kweli simba akitokea mbwa na mayonda wale manyani wanafanya nini? Mwanamke yote kama ana mume anakuwa dhalili mbele ya wanaume. Aweza kuwa mwanamke na sifa zote za imani na uchamungu na heshima, lakini madamu hana mume watu hawamtambui kama yule ni mwanamke mwenye heshima, au si kweli? Kwa hivyo mume ni heshima yako, Lazima ujue kwamba si malengo ya mali kwamba mume atanipa nini ambacho mimi sina. La, mume anakupa janna, anakupa pepo yako. Kwa hivyo itambue mali sio sababu. Lakini pia kuna tatizo katika kutumia haya mali. Kila mtu ana haki kwenye mali yake. Mwanamke ana hela zake, ana haki kutumia anavyotaka. Muhimu iwe hatumii kwenye haramu. Hakuna mume bora kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume alikuwa na mke wake Ummu Salama. Ummu Salama akaja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule kijakazi wangu nimemwacha huru. Kwa maana sasa yuko huru, si kijakazi, hanifanyii tena kazi. Ummu Salama alikuwa na kijakazi wake, ima kuanzia kwa mumewe alimrithi au kwa mali zake, kivyovyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mkali. Kwa nini umwache huru bila kuniambia? Hapana, madamu ni mali yake ana haki. Mtume alichomwambia, lau ulinishauri ningekwambia uwapelekee wajomba zako wana taabu, uwasaidie. Lau ungefanya nini? Ungenishauri. Ina maana hukunishauri? Hakumkemea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hili pia huleta gogoro. Kuna baadhi ya wanawake wana vibiashara wao, alafu mume ataka lazima ile hela aitamalaki yeye, aingilie yeye, ajue yatumika vipi, yafanyika vipi, kwa nini ufanye hivi, mimi nitapata. Hii huleta migogoro katika nyumba. Ana haki mwanamke, ana haki zake, lazima awe huru katika haki zake. Lakini hata wanaume wana haki zao. Nikiitaja hapa mtafunga midomo nyote, mtakasirika. Mume ana haki ya kuoa mke wa pili, usimwingilie.
Allah.
Tumeelewana? Kwa nguruwe tamu, lakini kwa mwanadamu kiuchungu. Chembe kwa mwanadamu iko. Mume ni haki yake kuoa mathna wa thulatha wa. Sasa wewe ukiingilia migogoro itafanya nini? Mbona mwitikii jamani yenu? Tumeelewana? Kila mmoja ana haki zake. Ni wajibu ukitaka nyumba yako iwe mzuri, usiingilie haki ya nani? Ya mwenzako. Kuna wanawake wengine pia huingilia mpaka mume atakapotoa pengine katika mali yake asaidie ndugu zake. Kwani wao hawana mikono? Kwani wao hivi? Pengine mpaka mamake na babake, wewe wakasirika. Wakasirika nini? Hii ni haki yake, ni mali yake. Wewe ungekuwa na akili ungemwambia wewe, kumbuka wazazi, usiwasahau, ujue hii baraka yetu tunaopata kwa ajili twatambua wazazi wetu. Wewe wakasirika. Wajua katika jambo lenye kusababisha mali ya mtu kuongezewa baraka ya mali na umri, moja ni silatu arrahim, mtu kuunga kizazi chake kiasi atakavyokuwa karibu na watu wake, Allah atambarikia katika mali yake, atambarikia katika familia yake, kwenye umri wake. Kwa hivyo moja katika migogoro ni kule watu kuingiliana katika haki zao. Kila mmoja apewe haki yake. Lakini lengine pia katika mambo ambayo kwa hivyo namalizia na hii nukta. Ziko nyingine 7. Inshallah tujalie mwakani akituweka hai ya Rabbi. Moja katika ambalo ni sababu kubwa, na juzi nilimsikia shekhe mmoja akisema kwamba kadhi mmoja wa Misri wa zamani Ali Ahmad Ali Tantawi asema amekuwa kadhi kwa miaka 30, amekuwa kadhi kule Misri. Katika nikaha nyingi zinazovunjika ni kwa sababu ya third party, si mume na mke, ima ni upande wa baba wa mume au upande wa, zinavunjwa na wakwe na mawifi na manani sijui hawa walioko ambao wasaidie ile ndoa ipate nguvu, ndiyo sababu kubwa. Na moja katika linalosababisha hilo ni kule mume na mke mambo yao, siri zao kuzipeleka kwao. Wewe akichemua ushamwambia ma amechemua leo mpaka akatoa kamasi, atakuchemua pia upeleka kwenu habari hizi.
Ma na mume vile vile naye kidogo. Pakipatikana matatizo haya tutakapoyafanya, mambo ya ndoa ni yenu wawili pekee. Tumesoma aya, hunna libasun lakum wa antum, si libasu li ummika bwana, si vazi la mamako wala nani yako, ni vazi lako wewe. Kwa hivyo isitiri nguo yako. Na subhanallah, kuna bahthi nafanya hii aya hunna libasu lakum, mbona Mungu akatumia neno nguo mpaka sasa hii mmefikisha nukta 38? Kwa nini ya kuonyesha libasu lakum? Mbona ikatumika nguo? Nguo ina mambo mengi sana. Kwa hivyo moja katika jambo linaloharibu ni kule kutoa siri zetu tukazitoa nje ya chumba chetu. Hapa tumesheka amepiga mfano, mtoto amekuja madrasa hana raha, asema mamangu amepigwa na nani? Ina maana heri ange, hatusemi ni heri asimpige kabisa, lakini hata kama ni kumpiga angempiga chumbani huko, au sio? Lakini akimpiga kwa mtoto siri ishafanya nini? Na wengine upigwa wakapigwa mpaka majirani, si ndio? Sasa kule kutoa maneno, sisemi kwamba yafaa kupiga, hakuna katika Uislamu. Kama ni jambo linalofaa angempiga Mtume sallallahu alaihi wasallam yeyote, manake ana uwezo yeye, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Hakupiga mke wake kabisa, hakupiga mke wake kabisa. Lakini ninachosema kwamba usijaribu wewe mambo ya wewe na mumeo ukayapeleka kwenu, kwa sababu wewe ni tofauti kwa nyumba. Mama aweza kuvunja nyumba kwa njia ya kukupenda. Ile nyumba itakapovunjwa na yule mama, sio kwamba ataka wewe uharibikiwe. Maskini mapenzi yake yalivyo mengi, neno lilolipeleka limemfanya kusahau kwamba nikifanya hivi nyumba ya mwanangu itafanya nini? Itavunjika. Kwa hivyo wewe ndiye msababishaji mkubwa wa kuivunja nyumba yako. Katika mambo yanayoleta migogoro ni mume na mke kusahau kwamba maisha ya ndoa ni yetu wawili, hayamhusu mwingine. Lazima nyinyi wawili muwe tayari kuyabeba maisha haya, kuishi vizuri, na yanapotokea hakuna ambaye ataishi bila ya kutokea tatizo. Kuna msemo wa Kiarabu namalizia, wasema qarinuka sahmuka yukhti'u wa yusibu. Karinuka sahmuka yukhti'u wa yusib, yani rafiki yako mumeo au mkeo, basi yule ujue kwamba ni kama chembe chako, ukikurusha ima kitasibu au kitakosea. Hivi hivi ndivyo alivyo wewe na mumeo. Lazima kuna siku atakwambia neno likufurahishe, kuna siku atakwambia neno lifanye nini? Likukere. Lakini wewe kumbuka kwamba ukikerwa na moja, uyaangalie 11 yaliyokufurahisha. Na maisha yoyote mazuri ni mengi kuliko mabaya. Na mfumo wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha hivyo. Angalia Umar aliposema kuhusu yule Hatib bin Abi Balta'a aliyotaka kutoa siri ya jeshi la Fathu Makka, akaletwa. Umar alimwambia da'ni adrib unuka, nipe nafasi ya Rasulullah nipite naye huyo nimkate kichwa. Majibu ya Mtume alimwambia nini? La ya Umar, innahu qad shahida Badra. Huyu ana mazuri aliyoyafanya nyuma. Kwa hivyo tukitaka maisha ya ndoa yawe mema, kumbuka mazuri mengi, ulisahau kosa moja au mawili kwa mamilioni ya mazuri mliofanyiana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah khair Sheikh Hassan bima qaddamta wa ahsanta. Nafikiri tumestafidi na kwa hakika, yani Sheikh Hassan akizungumza ametaja matatizo mengi ya migogoro, lakini at the same time amefariji watu wengine. Mimi ni mmoja nimefarijika, yani nimejifundisha kumbe mimi niko katika raha kubwa, niko katika mawaddatan wa rahma. Aliposema kuwa kuna kina mama wengine Wamesave waume wao kwa majina ya ajabu ajabu. Nikasema mimi alhamdulillah, kwa sababu mimi alhamdulillah, siku moja nimechukua simu ya ahli yangu Sheikh Hassan, nikiangalia amesave my everything. Kwa hivyo mimi nikipiga simu yangu my everything. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah jalia sija akabadilisha kabisa, mpaka siku moja akaniambia kwa hakika, kwa hakika, yani ni mambo ambayo si yale yaliyokatazwa, ni katika kuchangia. Asema Waswahili wasema ndoa hufungwa mbinguni, sio? Yetu imefungwa mbinguni, lakini hao wengine naona ndoa zao zimefungwa feri, si mbinguni kule, kwa sababu ya mgogoro namna ulivyo. Na kwa hakika ni mada alikuwa ataka kuendelea na faida nyingi, lakini wakati nao tunataka tutoe nafasi kwa wengine, tutoe nafasi kwa wengine.